Kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora nike bayana. Hakika mficha maradhi,
Umetokea wapi? Mbona nimekutafuta sana sikuoni? Na huyu ni nani?
Kaka usijali, si mtu mbaya.
Mbona sije kumuona?
Pia ni mgeni, anaitwa Nima. Dada Nima, huyu ni kakangu niliokueleza.
Sawa, twende nyumbani.
Dada Nima, mimi nakuacha, kwa heri.
Sawa Gumssan, kwa heri.
nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora nike bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana.
Gumssan, ulikuwa na ule mdada mgeni, ungepata tatizo, ungefanyaje? Na nimekukataza kutoka. Alafu unakutana na watu njiani ovyo ovyo tu unaanza kufuatana fatana nao. Akiwa mtekaji yule.
Kaka, unajua yule dada wa jana ni mtu mzuri, hana tatizo lolote.
Gumssan, alafu mazoea na watu wazima yameanza lini? Nimeshakukataza, maana huo unawajibu ovyo watu wazima. Nishakwambia sitaki uwe na mazoea na watu wazima. Hayo umeyatolea wapi?
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu muda wote upo kimya na kucheki kwenye simu na kutumia SMS unijibu. Yaani si unamaanisha nini? Kwa sababu mbona mimi najituma sana katika mapenzi yetu, eh? Najitahidi kwa kila namna kufanya wewe uwe na furaha, uwe happy, lakini wewe vitu vyangu nisikilizi.
Alex jamani, jaribu kuwa mvumilivu. Mimi simekwambia nitakupa. Na ile yenyewe mimi napewa, sifanyi kazi.
Hebu nisikilize wewe. Wewe unaelewa kabisa mpenzi wako mimi hamna kitu napenda kama pesa. Si unaelewa vizuri? Afu usinichukulie kiboya, si unanielewa? Hebu nicheki nitazame. Eh? Mimi ni wakutembea na wewe, mimi na piskali zangu lakini mimi naheshimu tu. Si unanielewa vizuri? Huwezi kunifananisha na boya huyo.
Alex jamani, ile ni pesa ya mtu unajua. Anipe nikupe, na ile ni bajeti yake. Hujui kwa siku mtu arudi na shilingi ngapi? Kwani nimesha kuchelewesha hata siku moja, si ndio hii mara yangu ya kwanza lakini.
Hebu nisikilize Lili, lazima uwe Mr. Plan, lazima uwe mjanja, lazima uwe mbunifu. Si unaelewa? Wewe unaelewa kabisa furaha ya mpenzi wako ni nini? Eh? Mbona unakuwa mshamba hivyo?
Hayo mazoea ya kuanza kufatana fatana na watu wazima.
Hapana kaka, sio kwa kila mtu mmoja. Pia kuna kitu nataka nikifanye.
Ni kitu gani hicho unachotaka kufanya? Isije kawa ni huo ujinga wako. Yaani trip hii nitakupiga, yaani nitakupiga sana.
Hapana kaka, wala usijali. Ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa heri kaka, acha mimi nikacheze.
Alex jamani, hela yenyewe nimechelewesha leo tu tena mara moja, siku moja. Unaniambia maneno makali kiasi hicho kweli? Mimi ni binadamu nina moyo, usiniambie maneno kama hayo. Hela yako simekwambia nitakupa. Nikipewa tu nakupa.
Hebu nisikilize Lili. Wewe ushaniona kama mimi king'ang'a wa mapenzi kwako, sawa? Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii mimi na wewe sitaki. Yaani short no.
Alex sasa
Si unanielewa vizuri? Yaani kuanzia mimi na wewe leo hii sitaki chochote juu ya wewe. Na hiyo pesa baki nayo. Si unaona? Wewe si unanichukulieje wewe mwewe wewe? Mimi kuanzia leo achana na mimi.
Alex.
Achana na mimi. Masuala ya kunifuatilia sitaki, sitaki, sitaki.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi.
Yaani mpaka saizi umekaa umerelax mwenyewe, sio shida zako tena. Sio ah. Yaani mimi nimetoka huko kote, hujui nimekutana na mangapi, kwa sababu zipi? Yaani nimerelax kabisa. Wewe jamani nimetoka wapi huko? Nimekutana na mangapi kwa sababu yako? Kwa nini tuwe hadi feki mwanaume uliokamilika wewe? Eh? Unapenda ninavyokuwa nadhalilika kwa ajili yako, sio?
Kule nilienda Sijafanikiwa, ila
Sio? Nyosha maelezo wakati unaniahidi, si umetoa sauti na kila mtu akawa anasikia kama unaniahidi au?
Best, sorry. Mi naitwa Alex, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel.
Wow, Angel, malaika. Angel, wakati napita hapa nilipokuona tu ghafla moyo wangu ulishtuka sana. Yaani una muonekano ambao umenishangaza sana kwa sababu una kala kipekee sana, hususan Afrika ni amazing sana na ni adimu pia.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Moyo wako umeshtuka kivipi?
Sawa Angel, unajua wewe nakufananisha na jua lichomozapo kwa sababu mwanga wa jua humnufaisha kila kiumbe kwa nafasi yake. Yaani wewe nilivyokuona tu nilijikuta tu moyo wangu unaona kama nimepata sehemu sahihi, na mimi nikaona ni vyema nije nikwambie chochote kile juu ya moyo wangu.
Nashukuru kwa sifa zako, lakini bado sijakuelewa pointi yako ni nini.
Najua haiwezekani una haraka, hata mimi pia nilikuwa na haraka zangu, but in short na imani unaelewa nini namaanisha kama jinsia ya kiume.
Hapana, bado sijakuelewa. Ningekuwa nimekuelewa ningekuwa nishakujibu tayari.
nataka nikakutafutie saa hizi.
Ndio unataka ukanitafutie au sio? Unataka ukanitafutie sasa hivi? Muda wote huo umekaa hapo, umerelax, hujui kama kuna kutoka wala kutafuta hela, ndio unataka eti nataka nikakutafutie. Baba.
Basi chukua kitu ndani ama tukawike chukue.
Anza na simu yako kwanza. Maana hivyo vya ndani tumevianza kwa shida.
Mimi sina hela.
Yaani naongea hapa ananiambia.
Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni?
Angel,
Ah.
mimi naona nisifiche sana moyo wangu juu ya wewe. Yaani kiukweli nimetokea tu kupendezwa na wewe. In short, nahitaji nafasi ya kuwa na wewe. Yaani nakupenda.
Unajua ni ghafla sana. Yaani sikujui unijui afu unaniambia unanipenda. Kivipi?
Sawa, najua imekuwa ghafla, lakini mimi naona haina shida kwa sababu mimi sio mtu mbaya kwako. So relax, pia kuwa na amani juu ya mimi.
Nikupe nafasi nitakuamini vipi?
Huwezi kuniamini kama utonipa nafasi, lakini mimi naamini ukinipa nafasi utaniamini vizuri na utanijua well mimi ni nani, kwa sababu utapata muda mwingi wa kuwa na mimi, so utanijua behavior yangu ni ya design gani.
Msubiri kwanza, wewe unataka nini kwanza?
Mimi nachokiona ni vyema ungenipa namba ya simu ili tuzidi kujenga uhusiano ulio sahihi na urafiki ulio bora.
Sasa kumbe shida ilikuwa ni namba. Mbona umezunguka sana hivi? Si ungesema tu.
Okay, sawa, lakini mimi naomba nisaidie namba.
Nitakuandikia. Yeah.
Nashukuru pia.
Nashukuru na wewe.
Basi mimi ngoja nikuache.
Nimeona niweke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah. Na labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi.
Oh, dada Nima, tumekutana tena.
Ndio Gumssan, mtoto mzuri. Vipi lakini nyumbani wazima? Na wewe unaendeleaje? Alafu zatoka siku ile, maana inaonekana kakako alikuwa amekasirika sana. Hamna tatizo lolote?
Mimi mzima dada Nima, wala hakuna tatizo, lakini nilikuwa naomba kitu.
Sawa Gumssan, wewe kuwa huru.
Chochote kile ambacho unahitaji niambie, nitakusaidia. Na kusikiliza sasa.
Dada Nima, nilikuwa nataka ukapajue nyumbani kwetu.
Ah, ndo hilo tu, wala kuna shaka. Watu nikapafahamu, lakini nakupa sharti moja. Siku nyingine nahitaji ukapajue mimi ninapokaa.
Sawa.
Ah, twende tukaenjoy.
Kaka, umepatwa na nini? Mbona hivi?
Hamna shida mdogo wangu, usijali, mimi niko sawa. Naona umekuja na mgeni.
Samahani Malesa, japokuwa nitakuwa naingilia hili. Ni bora ungemweleza mtoto ukweli, ni kitu gani ambacho kimekukuta.
Nafikiri ungefuata mambo yako, maana ya mambo ni ya kifamilia, hayakuhusu.
Oh, nishajua nani kakufanyia huu ujinga.
Gumssan.
Nimeona nieke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora nieke bayana bayana. Da, au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi